Watu wangu, karibuni sana. Guys, as you know, Prezo, President of Kenya, Ruto. Ruto alikuwa pale Saudi Arabia, na venye alikuwa pale kuna mambo mingi sana alikuwa ameenda kufanya. Like kuna hii meeting ilikuwa ya like it's ni mambo ya growth yani, unaona. So akienda pale pia aliongea kuhusu kazi, all the opportunities zenye ziko Saudi Arabia. Akasema kuwa pale Saudi Arabia saa hizi kuna 350,000 opportunities za Wakenya za kazi, yani watu wenye wanatakikana waende pale, hizo ni opportunities za Wakenya tu peke yake. Na akaongezea akasema kuwa ati wale watu wa Saudi Arabia wanapenda sana Wakenya kuliko countries zingine zozote. Yani wanasema ati Wakenya wanakuanga very very hard working, ati na Wakenya ni watu wazuri. But acheni niwaambie kitu moja, ukweli hao watu wanaendanga pale, wanaenda wanasikiza. Unajua mimi nasemanga like sasa mimi nikikuchuna na mtu mwingine ako hapo kando ataona ukweli umechunwa, but hutajua nini, hata sikia ile uchungu ya kuchunwa. We mwenye nimechuna, we ndio utajua ile uchungu. So mi nasemanga hawa watu wanapatanga watu wenye wako pale, washapelekewa mashida na wasichana, washapelekewa complain, wanajua complain zinakuanga, but cause wao si wao walipitia hizo mambo, kwa hivyo hawajuangi ile uchungu. Naona. Na acheni niwaambie ukweli, tulikuwa tunafikiria like tumechagua mtu kama Ruto ati yani ni mtu mwenye anajua shida, but of late mi nimekuja kuona like, yani siwezi sema like ati ako na kazi zake amejiekea pale, but hii government yenyewe watu wenye wako na nini, Kuna resources, kuna kila kitu, yani serikali inafaa ijue chenye kitu chenye inaweza fanya at least watu wake wakae kule Kenya, wafanye mabiashara huko Kenya, Wawatafutie njia za kuimport, za kuimport vitu, yani kuimport ama kuexport, ya kuimport pia na kuexport vitu kutoka nchi zingine wakikuja kuuza Kenya, na vitu zenye tuko nazo mingi watafutie market, Instead ya kufanya vitu kama hizo, ati anaenda kutafutia watu mahali tu anasikianga wasichana wanapelekwa kule ni kama slavery trade. Huko ndio tu anataka wa kuongezea wasichana, Na yeye mwenyewe watoto wake na familia yake hawezi wapeleka huko. Watoto watu wao hawezi enda kule, but anasema kuna all those chances za Wakenya. Okay, chances si mbaya, ni poa cause acheni niwaambie these Gulf countries, hizi Gulf countries ukweli wa Mungu zimesaidia watu sana, zimesaidia watu wengi sana, But watu wengi pia wanateseka. Kama government inaweza fanya kitu poa, at least hata ikipatia watu hizi opportunity, i make sure hawa watu wamekuwa protected. Hiyo ndio kitu ya maana. But let me tell you guys, watu hawako protected hata kidogo, especially in Saudi Arabia. Hawako protected. Mimi niko na marafiki wengi sana wananipigianga, tafadhali tusaidie, tafadhali tusaidie mtu mwenye, tutafutie mtu mwenye anaweza tusaidia. Cause hata embassy zenye ziko pale, they don't help people. So guys, acheni tuone maoni ya watu, cause watu wako na machungu, watu wako na mambo. Acheni tuone maoni ya watu, alafu tutaongea baadaye. Nawapenda sana. Have a nice time and take care. Bye bye.
We watu wangu, acheni tuone reaction za watu vyenye wanasema hapa. Kuna mmoja amesema first help those who are at deportation to come out of that place. Mwingine amesema heri kibuyu ya maziwa but si wewe Ruto. Do you hear yourself? Aha, huyu anauliza kama Ruto anajisikia at heri kibuyu ya mafuta. Mwingine amesema after he left salary dropped from 900 riyals to 800 riyals. Aha, mwingine amesema ni kama 350K include Sharin and Rachel Karas. Aha. Huyu anasema ati au watu 350 wana include watoto wa Ruto. Mwingine amesema negative comment, no one is forcing you. Saudi is my second home, inshallah. Mwingine amesema please Lord forgive me for voting this man. I wake up to vote. Woi. Huyu anasema hata Eli angeamka. Can someone complain who is this guy? Jesu. Huyu hata hajui Ruto ni nani. But you don't reconciliate on labor rules and safety. Welcome to Shakahola. Wasiogope, pia sisi tuna survive. Ayayayaya, huyo ameambia watu waende Shakahola wa join. Mwingine amesema kwani kazi Kenya imeenda wapi? The only remaining job in Kenya is joining the forces. This place Saudi is good. Tulijipanga kitambo prezo. Saudi the best place to be. Next from Kenya. Oh. Be a role model. You come with Gasietha and huwa anamwambia kuja na watoto wake wote kwanza akuwe role model. Can someone explain to me who is this guy? Ayaya, watu wengine hata hawamjui. I'm from Shakahola. Who is this talking? Nani huwa anaongea? Do you talk about salary? It must be 1500 riyal, not 900. Mwingine anasema this man alisema anatafuta njia ya kupanua economy ndio vijana wapate jobs. Now this is where we are. Mwingine amesema this my president, I will give you again my vote, but ujue ni kazi ya mjengo wanajenga city. We come at your own risk, please don't. Oh. Aha, huyo amesema wasijaribu, watu wasijaribu. Aha, mwingine amesema of course I Kenyan are hardworking. Aha, mwingine amesema whenever I hear the man talking, whenever I hear the man talking huwa na feel kutapika. Oh my God, oh my God. President akiongea una feel kutapika. Aha, karibu, we welcome you all. Saudi for my second home. Oh my God. Aha, mwingine amesema wait, wait, 850. Are you sure what you are coming here to say? Aha, huyu anamuuliza kama anajua chenye anaenda hapo kusema. Mwingine amesema kuja, kuja wewe ukiwa na kasakwa, hao wengine ati akiwa na kasakwa kai. Ah, oh my goodness. Mwingine amemuita mshenzi sana, hujui ile mateso iko huku. Oh my goodness. Umekuwa agent. Let me tell you guys, unaona kufanya kazi kwa hizi nchi, isipokuwa ni ile shida iko kwetu nyumbani. Kufanya kazi kwa hizi nchi, acheni niwaambie, it's so so stressing. Huku watu hawakuji huku juu ya kutaka, ni venye kwetu hakuna otherwise, opportunity hakuna. Lakini acheni niwaambie ukweli ya Mungu, yani nyumbani is just the only best place you can be. Kupata kale ka freedom, kuongea na marafiki zako, ha? At least kulala time yenye yani iko poa, ha? Unaona saizi ni saa 7 bado tu niko hapa na record cause nimemaliza kazi nimefunga saa 6:30. Hiyo ndio time yenye sasa at least nimefeel niko free. So acheni niwaambie, let me tell you guys, home is the best. Yani kama uko na kazi yako iko pale nyumbani na unapata kitu ya kukula na ya kukunywa na unaona yani life yako iko poa, usishinde ati kujistress, ha? Mungu ndio anakujua, Mungu ndio anajua hiyo mambo ingine yote. Heri tu ukae nyumbani ufurahie maisha. Ukuwe tu pale uko na freedom yako, ati unaweza toka hapo nje mkaongea na watu wenu, jirani, hivyo. Acheni niwaambie, kukua home for me I feel is the best. Si ati nawaambia watu wasikuje, mi hata huwa na connect watu, but hata nikiwa connect huwa nawaambia kuja tu huko ufanye kazi, yani usikae ati huku sana. Just give yourself time, ufanye kazi, uchukue tu pesa kidogo, uende uanzishe kitu nyumbani. And that's at least unapata, yani unapata, nisemeaje, yani nyumbani tu. Acheni niwaambie tu ukweli, nyumbani tu. It's just the best best place to be.
Huku kwingine hutawahi kaa usikia yani ati uko na furaha, hapana. So guys, mmesikia maoni ya watu, president wenu venye anasema. Yani nani, Ruto amechosha watu.